Well, mambo yako yanakwendaje? Hope unaendelea poa kabisa. Nami niko good. Shukrani kwako kwa namna ambavyo unazidi kutusapoti. Lakini ukaribishe basi kwa mara nyingine tena kwenye YouTube channel yetu ambapo kama kawaida huwa nakusogezea habari kadha wa kadha ambazo zinakuwa zimetrend ama kuzungumziwa sana sana sana. Sasa kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii especially Bongo Flava na wasanii, basi utapata kugundua kwamba usiku wa jana WCB imepromosha bonge la ngoma linaloenda kwa jina Quarantine. Yaani humo ndani vitu vilivyofanywa na Diamond ambaye ni baba mtu pamoja na watoto wake ni vitu fulani vya amazing, na ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakiwishi bana. Maana unakuwa unajua bana, inakuwaga inaboa kwamba ni sawa corona, watu wengi tulipata hofu ya corona, unaona kabisa kwamba vitu vingi vilikuwa haviendi sawa. Nayo sasa baada ya watu kututia moyo, hata hao wasanii kwamba kwenye maudhui ya nyimbo zao kwamba iwe ni nyimbo za kututia moyo, yanakuwa ni nyimbo za huzuni zaidi. Lakini yeye Diamond amefanya kitu cha tofauti kidogo. Ni wimbo ambao yani unatamani kuuangalia kila saa, ukiuangalia hausikii hofu ya corona, ukiucheki wala yani ni kwamba unatamani kurudia rudia kwa sababu ya walivyoimba. Ni vitu ambavyo huwa tuna vitu vilikuwa vinafanyika kila siku kipindi hiki cha karantini, yani ni kwamba ni maisha ya kila siku ya mtu anavyofanya. Unakumbuka kabisa ile TikTok kipindi kile, kipindi cha kati hapa ilikuwa nyingi, challenge nyingi sana, nakwambia watu quarantine challenge, mara wamefanya hiki, mara wamefanya hivi na vitu vingine kama hivyo. Vyote kabisa vimekuja kuonana, tumekuja kuviona katika wimbo huu mpya wa WCB, ambapo humo ndani yuko Diamond Platnumz, yuko Mbosso, yuko Lavalava, unajua yuko Rayvanny, lakini bila kumsahau Queen Darling na Zuchu. We bana, we. Sasa kitu kitamu, kama hujapata muda kukicheki, wewe nenda tu kakicheki afu utajua ni kitu gani ambacho nazungumzia. Sasa pointi kubwa ni kwamba bana, unajua waliweka ile quarantine challenge, wakaandika pale QT challenge kwamba unafanya vile then unaposti, una tag, then wao wanakuwa wanakuposti kwenye akaunti zao kwamba na wewe umeshiriki katika hiyo challenge ya quarantine, na vile unavyoweza kucheza kipande chochote kile, kama utapenda kucheza kipande cha Mbosso, sababu kila mtu ameimba kipande chake, kama cha Mbosso, kama cha Rayvanny, kama cha Lavalava, Queen Darling naye kaimba mule ndani. Kipande cha Queen Darling ndio kimechekesha zaidi, yani kuna hadi nyungu mule ndani, unajua. Kwa hiyo unaona kabisa ni mambo ni vitu ambavyo wamevifanya vyenye uhalisia zaidi, unajua. So iko hivyo sasa bana. Kitu kipya zaidi ama kitu ambacho kimewashangaza wengi zaidi baada ya hii video kutoka, ilikuwa kama na masaa matatu hivi imetangazwa hiyo challenge ama kutolewa huo wimbo. I mean, tukamuona sasa na mtoto wa Diamond Platnumz au watoto wa Diamond Platnumz nao wameshiriki hiyo challenge. Hapa namzungumzia Princess Tiffah na Prince Nillan, nao bwana wameshiriki katika hiyo challenge na wameua vibaya sana. Asema nilichogundua kitu kimoja kutoka kwa Tiffah ni mtu ambaye naye vile vile ana talent. Tena anahisi talent yake ni kubwa sana. Atakuwa mzuri kwenye kudansi, atakuwa mzuri kwenye kuimba, kwa sababu wimbo ulitoa masaa machache lakini ikaonekana kabisa yeye anacheza na kuimba, yani ni kwamba vipande vyote vya wimbo amevishika, na ni mtu ambaye anapenda sana kuimba na kucheza. Tumeona mara nyingi sana kwenye video clip zake nyingi sana huwa anakuwa anaimba, anacheza, na unaona kabisa ni mule mule, yani ni mule mule anaenda, wala hakosei, haendi nje ya beat wala haendi nje ya key, yani ni mule mule anapopita, unajua. Kwa hiyo vitu kama hivyo vimefurahisha watu zaidi pale ambapo Tiffah alicheza hiko kipande cha baba yake, ikapostiwa kwenye Instagram page yake yeye huko Instagram, lakini akacheza kile kipande cha nanilia kile cha Zuchu kile, ile take a selfie drop hivyo yani na vitu vingine kama hivyo. Naona kabisa ni mtu ambaye amefanya vizuri na alitamani sana kukifanya hiko kitu, umeona. Kwa hiyo Tiffah na yeye alifanya hivyo, najua, na baba yake akamposti kwenye akaunti yake kwamba quarantine challenge from my genius and beloved Dr. Princess Tiffah all the way from the South Africa. She killed everybody. Of course Tiffah ni mdogo lakini amefanya mauaji kuliko wote ambao wameposti. Siwezi nikasema kuliko wote, ila design fulani hivi kwamba yani yeye ni mdogo alafu mambo aliyoyafanya ni ya kikubwa zaidi, ndio kitu ambacho kimeleta utata kidogo. Watu wamecomment pale kwa upande wao, wameonekana kufurahishwa na hili jambo, kama Ezekiel akaweka vimoji vya kopa, lakini Flaviana Matata akaandika so grown, yani ni mtu ambaye tayari kashakuwa. Lakini huyu mwingine anasema so sweet she's a star, unajua. So ndo hivyo bana, kama mambo yanavyoonekana hapo ndivyo ilivyo. Lakini kwa upande mwingine hii inaashiria kwamba mambo kati ya Zari na Diamond yanaenda yani sawa kabisa, yani ule Upendo umetawala, sio poa, kwa sababu hivi vitu Diamond hawezi kuvipata bila ya kupewa, yani bila ya kupewa huko na Zari the Boss Lady, bila kumtumia kwamba watoto wako wamefanya hivi bana, chukua hiyo, na yeye anafanya nini, anaipost, kwa sababu yeye ndo mama. Watoto hawezi kufanya hiki kitu, hawezi bado, yani bado ni wadogo, unajua. Kwa hapo connection ni njia, yani daraja lipo kwa mama ambaye ni Zari. Unaona kabisa kama mpaka kufikia hapo, unaona kabisa kwamba yani ile kuna ile uwezekano mkubwa kwamba hawa mambo yao sasa hivi yako poa kabisa, yani kuna ule upendo, kuna ile furaha, kuna ile amani tofauti na awali, kutokana na mambo ambayo tunazidi kuyaona, kwa sababu Diamond sasa hivi amekuwa huru kuposti vitu kutoka kwa vitu vya watoto wake. Unajua, kuposti baadhi ya vitu, hata siku tu akiamua kuongea nao video call utakuta na posti, mara leo ameamua kuwaposti wanafanya hivi, mara leo hivi, yani na hivi tumeona tena hivyo, japokuwa wengine wanasema nimeona kwenye baadhi ya comment kwamba wanasema hivi, Zari kweli tulitegemea ni kwamba utashikilia ule msimamo wako kwamba ume move on, kumbe bado unamfuatilia Diamond. Kwa nini unawatumia tumia picha za mtoto? Sasa mnategemea nini? Unajua hiyo isiwe sawa. Kuna wale wanaomtetea Zari kwamba umeumizwa Zari, Diamond ana vitabia fulani hivi ambavyo hautakiwi kuchangamana naye, achana naye kabisa. Sawa, unaweza ukamshauri hivyo, lakini ukweli utabaki kuwa pale pale kwamba huyu ni mzazi mwenzake. Na nilishawahi kusemaga point moja kwamba no mara mtu ni tajiri kiasi gani, nafasi ya baba inatakiwa iwepo, hata kama wewe mama unajiweza kwa kila kitu, kwamba unaweza kuwasomesha watoto wako, unaweza kusini, sijui unaweza sijui kufanya nini, lakini nafasi ya baba itakuwepo pale pale, na yeye anatakiwa kusupport, anatakiwa kuonyesha ushirikiano na yeye katika vitu kama hivyo, katika kuwalea watoto wake, labda yeye mwenyewe tu akatae. Unajua, na ndio maana kwenye vitu kama hivi huwa kuna sheria kabisa. Ustawi wa jamii kule kuna hizi issues zinazohusiana na mambo kama haya, kwamba mzee kakacha kumhudumia mtoto wakati ni mtoto wake, wakati ni mimba hiyo alikupa wewe kweli. Unajua, iko ni vitu ambavyo kisheria pia vinajulikana, sio vile yani unajikuta una hela sana mpaka hutaki support kutoka kwa baba wa mtoto au mama wa mtoto, inakuwa kidogo haipendezi. Kwa hiyo ndo kama hivyo bana, mtoto anacheza hapo, anajirudi, ana take selfie, sijui anafanya nini, kushoto kulia, kama wimbo wenyewe unavyoonyesha. Huu wimbo bana ni wimbo ambao umebamba kinoma noma. Of course watu wengi sana walikuwa wanatamani kuona siku moja hii WCB timu yote ipo katika wimbo mmoja. Tuliwahi kuona kwenye wimbo wa Zilipendwa kipindi kile hata Rich Mavoko alikuwa bado hajaondoka WCB, waliimba wote mule ndani WCB yote nzima, tukaja kuona kwenye Jibebe, lakini sio wote pale. Lakini kwenye huu sasa ndo wameua, yani WCB yote iko hapo. Kuna Diamond kama nilivyosema awali, Lavalava naye ana kipande chake hiko hapo. Ehe, kuna nani hapa? Kuna Rayvanny naye ndo katisha kinoma, kuna Mbosso, bana. Alafu video imefanywa kawaida sana. Unajua kila mtu amefanya, yani hakuna location ile ya kutoka kihivyo. Ni kila mtu kafanyia nyumbani kwake, kazi you know, karantini mtu ni nyumbani, yani ni home. Unajua pale nanilia Queen Darleen alikuwa na washikaji zake kina Amber Ruth pamoja na nanilia, I mean alikuwa na Gigy Money, unajua, lakini wengine nimeona hata Mose Iyobo naye kashiriki hapo kama dansa na vitu vingine kama hivyo. Naona kabisa kwamba ni wimbo ambao wamefanya watu wa nyumbani na katika mazingira ya nyumbani kama linavyo tafsirika neno hili la neno hili la karantini, kwamba karantini is stay home, stay safe, sio sehemu yoyote ile, ni home. Hivyo nahakikisha kila kitu chako unakifanya home, lakini kwa furaha zaidi, sio kwa masikitiko eti kisa corona. Tumepata kuona nyimbo nyingi nyingi, oh corona corona corona, nini inasikitisha mpaka inaboa kuiangalia ama kuisikia, kwa sababu inazidi kukupa machungu, najua. Lakini huu unaona kabisa mambo shwari na vitu vingine kama hivyo. Kwa sijui mtazamo wako ni upi, na je umeionaje hii ngoma na hapo Tiffah unamuona yeye katisha ama kaboa? Mtazamo wako ni nini? Comment yako ni ya muhimu zaidi, uta drop hapo kwenye sehemu ya comment. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.